Of course, ilikuwa ni moja kati ya game bora ambazo zimechezwa msimu huu kunako NBC Premier League na unajua kuna maneno siku hizi kwamba kuna Friends of Yanga na kuna Friends of Simba. Azam mara nyingi huwa anatajwa kama ni friend of Simba kwa maana ya moja kati ya timu ambazo zina ukaribu na Simba, lakini Azam Football Club jana wamewa prove wrong mashabiki wa soka ambao wamekuwa wakizungumzia kwa maana ya ukaribu wao na Simba. Kwa maana gani? Wamecheza mchezo ambao ulikuwa na intensity kubwa, hawakuonyesha kwamba wana kitu cha kupoteza dhidi ya Simba. Game ilivyoanza, Azam walianza moja kwa moja kuattack huku wakiamini kwamba wakicheza hivyo dhidi ya Simba na wakawa pressurize, kuna uwezekano Simba wakafanya makosa. And kweli dakika za mwanzo press yao, intensity yao na idea yao ambao walianza nayo ikalipa ya mwalimu Taus ilikuwa safi. Tachi mbaya kutoka kwa Che Malone Idinado anaopitia mpira na anapiga travela, inamkuta Jibril Sila. Jibril Sila anapiga ya kwanza, ya pili na ya kwanza ikakataa, ya pili Kamala akashindwa kuichukua na Azam wakaanza kuongoza, wakarudi wakawa wanacheza low block, wakawa wanazuia chini, wakitanguliza wachezaji wachache mbele, asilimia kubwa ya wachezaji wakaanza kucheza chini. Kwa hiyo ikaanza kuwalazimu Simba atumie nguvu kubwa sana kwenye kufanya mashambulizi kiasi kwamba kadri muda ulivyokuwa unaenda na wenyewe pressure ilikuwa inazidi kupanda, lakini nguvu ambayo walikuwa wanaitumia kutafuta goli la kwanza dhidi ya Azam ilikuwa ni kubwa mno. Lakini baadaye kwa sababu Simba pia ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa. Kibu Denis anapola mpira na anakimbia mita kadhaa kwenda mbele, anamtafuta Mpanzu na Mpanzu na yeye kwa sababu ana vision nzuri, lakini pia ana quick transition, ana kasi, akamchambua goalkeeper na Simba wakasawazisha ngoma ikawa 1-1, ukaanza kupigwa mpira na kilichotokea mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu lengo lake kubwa ilikuwa ni kupata matokeo dhidi ya Azam na sio kupata sare ama kupoteza. Yeye vision yake kubwa ikawa ni kushambulia muda wote, lakini Azam wakawa wanajibu mashambulizi kwa kucheza counter attacks na walikuwa wanafanya hivyo. Of course kuna nyakati walikuwa wanacheza counter attack, lakini hawakuwa wakatili sana mbele ya goli. Kuna nafasi kadhaa walizipata, lakini walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo ikawa game ya Simba wakachukua mchezo na Azam wakakubali kuwa timu ya pili. Timu ya pili kwa maana ya wenyewe wakawa ni watu wa kuzuia, and then tukishapata mpira tufanye quick transition kuelekea kwa mpinzani, na baada ya hapo kama tutapata nafasi tuitumie tushinde. Ikawa ni vigumu mpaka ilipofika dakika 88, pasi nzuri ya Faisal Salum inamkuta Zidane Sereri. Ukiangalia namna ambavyo pasi ilivyopigwa, mchezaji wa kawaida hawezi kuipiga hiyo pasi. Angalia namna ambavyo Faisal Salum alivyoupokea ule mpira na alivyopiga ile 360 dhidi ya Ateba and then akapiga long pass ambayo ilimkuta moja kwa moja Zidane Sereri. Of course ni class pass na kutoka kwa mchezaji mwenye daraja kubwa. Nafikiri pasi ile ya jana imeendelea kuthibitisha ama kuwathibitishia watu kuwa tukizungumzia namba 10 bora nchini, kwa maana ya central attack midfielder bora nchini kwa hivi sasa, hatuwezi kuacha kumtaja Faisal Salum. So to me, Faisal Salum jana alifanya kazi kubwa sana. Amewaonyesha watu kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. So kwenye swali lako la msingi, jana ilikuwa ni moja kati ya game bora, moja kati ya game nzuri, na nafikiri matokeo ambayo yalipatikana yalikuwa yanastahili kwa timu zote mbili. Simba walifanya kwa nafasi yao, lakini pia Azam wakajibu mashambulizi kwa nafasi yao. In fact kwenye issue ya quality ya wachezaji, Azam na Simba hawatofautiani sana. Ukizungumzia defenders, ukizungumzia midfielders, ukizungumzia forwards, ni vitu ambavyo vinafanana. Angalia backline ya Simba, kulia wana Kapombe, kushoto wana Zimbwe, katikati wana Che Malone na Hamza, although Che Malone alipata hitilafu, lakini Kalabwa alienda kuziba pengo lake. Kwa ukiangalia quality ya mabeki wa Simba na Azam haitofautiani. Azam mwenyewe alikuwa na Fuentes, lakini pia Diallo alikuwepo kulia.
Wamecheza vizuri. Kushoto Msindo alikuwa na performance kubwa nzuri, katikati James Akaminko, Faisal Salum walikuwa na muunganiko mzuri sana siku ya jana. Hata Simba na wenyewe wamecheza vizuri. Yusuf Kagoma, Ngoma pamoja na Jean Charles Ahoua walikuwa na game poa, walikuwa na game nzuri, lakini mwisho wa siku walimu wamejibizana maswali vizuri. Although kuna watu walikuwa wanasema kwa upande wa Simba at least mwalimu angefanya sabu dakika za mwisho kwa ajili ya kupunguza pengine mashambulizi ya Azam, ama angeamua kucheza low block akawaachia mpira Azam kwa ajili ya kulinda alama tatu. Lakini hata kama ingekuwa ni wewe mwalimu wa Simba, ile game tayari ulikuwa umeshaichukua, ilikuwa ya kwako, umeiweka mfukoni. Mambo ya kuanza kuwaza nicheze nyuma ya mpinzani ama nyuma ya mpira inakuwa ni vigumu. Lakini kilichofanyika tu ni quality ya individual skills kutoka kwa Faisal Salum, Faisal Suf. Kwa sababu ukiangalia pasi iliyopigwa iliyozaa goli la pili ya Azam ilikuwa ni pasi ambayo ilikuwa ni nyuma ya mstari wa katikati, half line. Kwa hiyo ni pasi ndefu kiasi kwamba hata kama ungekuwa unacheza low block ilikuwa ni vigumu tu wewe kuzuia pasi ya namna hiyo. Kwa hiyo to me ingekuwa ni goal la Simba la Azam limefungwa kwa counter attack. Of course ningesema mwalimu alikuwa na base sana na kushambulia, lakini ni pasi ambayo imetumwa, imeagizwa kutoka mbali na imepita juu, nyie mko chini. Kwa hiyo unabakia kumsifu aliyopiga pasi peke yake na sio kumchambua Fadlu kwamba alifanyaje, ilikuwaje. Of course hata kama angecheza low block basi nafikiri pasi ile ingepita vile vile na Simba wangescore. Zingine ziende kwa shout zingine ziende kwa Zidane Sereri. By the way, Azam wamemsajili Zidane Sereri kutoka Dodoma Jiji na nafikiri ndo mara yake ya kwanza kufunga dhidi ya timu kubwa kwa maana ya Simba. Namna alivyopokea mpira, ile kasi yake kuelekea golini, mimi nafikiri ni exceptional. Ni mara chache sana kuona mchezaji wa daraja kama la kwake kufanya hivyo. So to me, kipaji kutoka Kondoa, Zidane Sereri ameenda kuonyesha ulimwengu, amewaonyesha Watanzania kwamba ana kitu gani, na Azam wanaonyesha ni kwa nini walimsajili Zidane Sereri. So to me, Faisal Salum, Zidane Sereri ambaye pia ndo alikuwa man of the match kwa sababu aliingia touch yake ya kwanza tu akascore. Kwa hiyo alikuwa swala rahisi kiasi hicho kufunga mbele ya Hamza, mbele ya Kamala ambaye amekuwa na msimu bora kabisa, zaidi ya clean sheet 14 anazo mpaka hivi sasa, lakini wewe unaenda kuingia touch yako ya kwanza unafunga. So hata kama ningekuwa mimi mtu wa kutoa tuzo, basi mimi ningempatia bwana mdogo Sereri. So ilikuwa game nzuri, ilikuwa game ambayo imesababisha Simba kuendelea kuwa challenged na msimamo, kwa sababu mpaka hivi sasa Young Africa anaongoza ligi licha ya wenyewe kucheza jana. Kama angeshinda angeanza kupunguza gap, lakini kwa hivi sasa basi mambo yanaendelea kuwa magumu dhidi ya kwa maana ya Yanga, I mean Simba dhidi ya Yanga kwa maana ya kuchuana katika msimamo.